Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tunakutana kwa watu wa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na mrembo Zuchu. Mwanamke pekee ambaye wanamchekaga kweli kweli kwamba mwanamke huyu bana anajiita ni mtoto mdogo wakati na miaka 33 kashazeeka. Lakini pia wanamwambia kwamba Zuchu hana uzuri wowote, na wanasema pia kwa jinsi alivyo na shape ambavyo wanadai kwamba shape ya Zuchu bana sio nzuri. Kwa hiyo wanaamini kwamba Zuchu pia ni miongoni mwa wanawake ambao wataenda kufanya surgery kwa sababu ya umbo alilonalo. Zuchu mimi namuona ni mzuri, anakaona ni kako vizuri kadada ka watu, lakini Team Zari ndo hivyo sasa washagamua wenyewe kutengeneza bifu na mwanamke yeyote ambaye atadate na Diamond Platnumz. Sio Zuchu tu, hata kama atatokea mwanamke mwingine, hata kama atatokea mwanamke mwingine, kwa mfano Fantana. Fantana of course yeye walimwataki kwa maneno baada ya kuanza kumhusisha Zari the Boss Lady. Lakini hata ukimwangalia Zuchu ni mwanamke ambaye hajawahi kuonekana akimzungumzia Zari vibaya, na hawa watu Zari na Zuchu wamejifollow. Manake Zuchu anachokiposti Zari pia anakiona. Zari anachokiposti Zuchu anakiona. Zuchu kamfollow Zari na Zuchu kamfollow Zari, maisha yanaendelea kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema kwamba Zuchu yeye hana zile mambo za kujibishana, kuanza kumtukana fulani mara nini si imeende karudi. Hayo mambo yeye hayupo nayo. Ana play part yake kwa Diamond na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa Zuchu bana alikuwa zake anapiga show na alikuwa amevalia nguo zake hizo safi safi. Team Zari wao wamekuja kuchukua, wakamcheka kweli kweli. Wakachukua hiyo picha wakaanza kumcheka. Mara tumbo, mara wanamwambia kwamba ameshaanza kuzeeka, umri wake tayari umeshakwenda. Yes of course. Unajua bana, sio mbaya. Unajua kusema kwamba mimi bado ni mdogo, alafu wakati sura inakataa inakuwa sio shikaji. Zuchu yeye mwenyewe hajawahi kujitangaza kwamba yeye ni mtoto mdogo, hana hizo mambo kwanza, sijawahi kusikia. Sasa wamekuja kumpost na kusema kwamba ndio anaitwa mtoto mdogo miaka 33. Kwa kweli huyu mtoto kashazeeka. Wakacheka kwa kusema kwamba shaming ni aibu kubwa mno, wasema mke wa Simba. Mambo ni moto kwa kweli. Diamond hapa alilogwa sio bure. Kwa hiyo wanatamani angebaki tu na Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye wao wanampenda. Team Zari wao wanampenda Zari the Boss Lady na hawataki kumuona Diamond akiwa na mwanamke mwingine. Ndio maana mara nyingi makasiriko yanakuwa ni mengi kweli kweli, wakijaribu kumwambia Diamond alipuyanga, mara Diamond ulikosea, mara Diamond ulienda sivyo ndivyo, mara Diamond imekaaje, inakuwa mambo ni mengi kweli kweli. Huyu anasema kwamba mke ya Simba inaona kwenye ubora wake kwenye 1 na 2. Wasema forsa forcing, wasema kwamba our wife jamani, wa ajabu kweli kweli. He gonna wife me junior. Wasema mtoto wa bosi na mpenzi wake kwa pamoja, yani ni tatu, ni 3 in 1. Kwamba ni mtoto wa bosi na ni mpenzi wake kwa pamoja, yani ni 3 in 1. Kwamba huyu ni mtoto wa boss lakini pia ni mpenzi wake. Wasema jamani, huyu mtoto kama vile anajilazimishaga, Zuchu anajilazimishaga afananie na watu wa mambele. Zuchu pisi ya Diamond jamani, mwacheni mtoto wa watu. Mbona mrembo mzuri huyu jamani, anaita jamani. Ukiangalia Kazuchu pako unasema kwamba yes mashallah, she's so beautiful, ni kazuri kweli kweli. Wewe anasema kwamba eti Zuchu nasikia zamani ulikuwa chombo ya Lavalava, sio mimi ni Mwijaku huyo, ndo kasema. Nasikia ulikuwaga pisi ya Lavalava, alafu Diamond akakuchukua. Kipindi umefika Wasafi alikuwa anazagamuliwa. Mambo ni mengi kweli kweli. Wasema nakuona bana, single girl ana force penzi kwa mtu. Hivi upo single au upo double? Zuhura, maana hata tujuagi huyu mwanamke amesimamia wapi? Yupo single au yupo na mwanaume? Hapo ndo tunabaki njia panda. Wasema kwamba du, Kazuchu jamani, kapenzi ka Diamond katasubiri sana Diamond kukaoa. Kanaamini kwamba kataolewa na Diamond, lakini yule mwanaume tunasema hakuna muoaji. Sasa sijui kwa nini nimechelewa basi, saddest day. Sema jamani, Zuchu anateseka sana akimwona mwanaume kila siku mapicha picha na wanawake wengine, basi moyo wake unaumia, unapapatika kweli kweli, anatamani kujiua, lakini ndo hivyo, atafanya nini? Inabidi avumilie tu. Unasema kwamba nakutolea nauli twende Uturuki ukatengeneze kifua, ndo kimegoma kabisa, una shepu mbaya we mwanamke. Unasema kwamba penda wewe sana kipenzi changu, my favorite artist, nakapenda sana mimi Kazuchu, msanii wangu pendwa wa muda wote, hata watu wamcheke namna gani vipi, still mimi nitabaki shabiki yake namba moja. Unasema kwamba Zuchu ni mzuri jamani, wenye wivu ongeeni. Mke wa Diamond Platnumz. Alafu akacheka. Anasema kwamba huu mwaka tutaona mengi sana, na kama unaamini Diamond atakuoa Zuchu, basi umepoteza kabisa, yaani hilo swala futa kichwani. Wanampangia, wanamwambia kwamba Zuchu, kama unafikiria kuolewa na Diamond, basi hilo wazo naomba ulitoe, hilo wazo naomba ulitoe kabisa, hiyo kitu usahau, hiyo kitu usahau, hutokuja kuolewa. Mambo ni mengi, muda ni mchache, mambo ni mengi. Mambo ni hatari kubwa. Bwana huyu anasema kwamba lakini hata akilazimisha uzuri, uzuri ushagoma. Kako hivyo hivyo siku zote, hata kafanye nini kameshabaki kuwa hivyo hivyo tu, hakana chochote cha kubadilisha uhalisia wake. Mimi sio mwongeaji sana jamani. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu, mashabiki wa Team Zari hapa wakijaribu kumkosoa mwanadada Zuchu kwa jinsi ambavyo alivyo. Wanasema kwamba Diamond alikosea kuwa na mwanamke huyu. Kwa wenyewe huenda maombi yao walikuwa wanataka tu Diamond aendelee kuwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Diamond naye pia ana chaguo lake, akawa amemchagua Zuchu. Mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, mtu pekee ambaye kazi yangu ni kuleta update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja Bless kwa info nyingi zaidi.